Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, wa huwa asdaqul qailina jalla jalalu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Miongoni mwa neema hizo, Allah tabaraka wa taala ametukusanya mahala hapa patukufu kwa madhumuni ya kudarasishana Qur'ani tukufu kwa agizo lake Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kupitia kikazi hichi kitukufu, kama alivyotujumuisha mahala hapa kwa fadhila zake, akatujumuishe katika pepo za Firdausi tukiwa pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mitume wengine na mashahidi na watu wema. Darasa letu linaendelea bado katika sura ya 10, Suratu Yunus, na tulisimama katika aya ya 10, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea furaha ya watu wa peponi, namna watakavyokuwa wakineemeka na kustarehe. Anasema da'awahum fiha, da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyatuhum fiha salamun. Maneno haya itakuwa ilhamu waliopewa watu wa peponi, na kusema maneno haya kwa watu wa peponi hakutakuwa wajibu, Bali watayasema kwa taladhudhan, kuona ladha na utamu. Ile subhanaka, utakasifu ni wako Allahumma, ewe Mola, Mola wetu wa haki. Hayo ndiyo maneno yao. Watahiyatuhum, na maamkizi yao watu wa peponi, fiha, wakiwa ndani ya pepo, salamun, watakuwa wakiamkiana kwa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Maamkizi haya peponi hayatakuwa katika maana ya maamkizi haya duniani. Maamkizi haya duniani ni katika sehemu za ibada. Riwaya ya hadithi sahihi imekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, man qala assalamu alaikum, atakayesema neno hilo, falahu ashar, huyo mtu amethibitikiwa na thawabu 10. Wa man qala assalamu alaikum wa rahmatullahi falahu 20. Wa man qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh falahu 30, anapata thawabu 30. Vivyo hivyo kwa atakayejibu salamu, akitolewa assalamu alaikum akajibu wa alaikumusalamu, itakuwa 10 pia. Lakini akitolewa assalamu alaikum, yeye akasema wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, yeye atapata thawabu 30. Lakini salamu za watu wa peponi itakuwa ni salamu za taladhudhan na kustarehe, sio salamu za ibada tena, kwa sababu peponi si mahala pa kufanya ibada. Peponi ni mahala pa kutumia na kustarehe kutokana na matendo mazuri walioyafanya watu wakiwa duniani. Kulu washrabu hania, wataambiwa kuleni, kunyweni, hali ya kuwa munastarehe na kuenjoy. Bima kuntum kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa yale mazuri mulioyatanguliza katika siku zilizopita. Kwa hivyo peponi si mahala tena pa kusumbuka, ni mahala pa kustarehe. Kwa hivyo aya hii inaeleza hivyo. Wa akhiru da'awahum, na mwisho wa maombi yao, mwisho wa maneno yao ambayo watayasema wakiwa peponi, anilhamdulillahi rabbil alamin, watasema alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, aliyotusadikishia ahadi aliyokuwa ametupa. Natabawwa'u minal jannati haithu nashau, tunaishi, tunatembea, tunakwenda tunapotaka katika pepo kwa namna ambayo sisi tunayotaka. Kwa hivyo wa akhiru da'awahum, da'awa yao ya mwisho, anilhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kauli ya Mwenyezi Mungu katika aya ya 11 ndiyo darasa letu linapoondokea. Anasema subhana, walau yuajjilu Allahu linnasi, lau Mwenyezi Mungu angelikuwa anawaharakishia watu asharra, kuwaharakishia yale mabaya wanayomuomba, yale maangamizi wanayomuomba, istijalahum bil khairi, kama vile anavyowaharakishia Mwenyezi Mungu katika kheri wanazomuomba. Ingelikuwa pale watu wabaya Wanapojiombea hilaki na mabalaa, ikawa Mungu anawaharakishia kuwajibu kama anavyowajibu katika kheri ambazo Mungu huwajibu watu kwa haraka. Lau ingelikuwa hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqudhiya ilaihim ajaluhum, pangelihukumiwa kwao muda wao, pangelihukumiwa kwao muda wao. Kama kuangamizwa watu wangelikuwa washaangamizwa, kama kuhilikishwa watu wangelikuwa washahilikishwa. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema katika aya hii kwa mnasaba wa maneno ya washirikina, maneno ya washirikina waliomwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, in kana Allahumma, ewe Mola, in kana hadha min indika, ikiwa aliyokuja nayo Nabii Muhammadi ni kweli yanatoka kwako, fa anzil alaina kisafan minas samai, sisi hatuko tayari kumuamini Muhammad, wala hatuko tayari kuiamini Qur'ani, wala hatuko tayari kuiamini tauhidi aliyokuja nayo. Bora tuteremshie pande la mbingu lije lituvuruge vuruge, lakini sisi hatuko tayari kuwa Waislamu. Haya ni maneno ya makafiri. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawajibu, walau yuajjilu Allahu linnasi, lau Mwenyezi Mungu angelikuwa anawaharakishia watu asharra, yale mabaya wanayomuomba, lau baada tu ya kuombwa angeliwaharakishia kuwapa lile la shari walilomuomba, istijalahum bilkhairi, kama Mungu alivyo na uharaka wa kuwajibu watu katika kheri wanazomuomba. Maelezo haya sherehe yake Mujahidi anasema huwa duau rajuli ala nafsihi, ni ile dua mtu anayoiapiza nafsi yake, au waladihi, au anamuapiza mwanawe baada ya kumkera, idha ghadhiba, pale mzazi anapoghadhibika anasema Allahumma ahalikuhu, ewe Mola, toto hili toto gani liangamize. Allahumma la tubarik fihi, ewe Mola huyu usimbarikie. Maneno hayo ni ya Mujahidi. Amma Tabariyu Sheikhul Mufassirina, Imamu Tabari, yeye anasema almaana lau yuajjilu Allahu ijabata duai nnasi, lau kama Mungu angelikuwa na haraka ya kupokea maombi ya watu, fi shari, katika yale mabalaa wanayoyaomba, wa fima alaihim fihi madhara, na katika yale mambo ambayo juu lao yana madhara, kastiijalihim lahum, kama ule uharaka wa Mwenyezi Mungu kwa hao watu, fil khairi, kuwajibia katika yale mambo ya kheri wanayomuomba, bil ijabati idha daauhu bihi, kwa kuwajibu pale wanapomuomba. Kama Mungu angelikuwa na yeye ana matempa na majazba, la qudhiya ilaihim ajaluhum, ingelikuwa pashahukumiwa muda wao. Wengine wameombwa waangamizwe, wangelikuwa washaangamizwa. Wengine wameomba wabora wakatike viungo, wangelikuwa washakatika. Imekuja katika Suratu Raadi kauli ya Mwenyezi Mungu kama hii, anasema wayastaajilunaka, waangalie makafiri upumbavu wao, Wanakuharakisha Muhammadi bisayiati, kwamba uwaletee adhabu, uwaletee maangamizi, kabla alhasanati, kabla ya kumuomba Mungu awaletee mazuri na mema. Wao wanamuomba Mungu awaangamize eti kwa sababu ya kumkataa Nabii Muhammad. Wanaomba mabaya. Waqad khalat min qablihimul muthlatu, ili hali imeshatangulia kabla yao mifano, na warudi nyuma kwa Nuhu, na warudi nyuma kwa Salehe, na warudi nyuma kwa Hudi, na warudi nyuma kwa Luti, na warudi nyuma kwa Firauni. Hawa wote baada ya kupelekewa mitume na kuwakataa, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa hivyo kuto kuwaangamiza kwao si kwa sababu Mungu anashindwa kuchukua hatua, bali hizi ni katika jumla ya fadhila zake Subhana. Anatoa nafasi yule aliyoteleza apate kurudi na kuomba msamaha. Hiyo ndiyo hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema katika sura nyingine Fatir, walau yuakhidhu Allahu nnasa, kama Mungu pale mtu anapokosea angeliamua kumpatiliza hapo hapo, bima kasabu, kwa makosa ambayo wameyafanya, ma taraka ala dhahariha min dabba, hivi sasa duniani ingelikuwa hakuna mtu, ingelikuwa watu wote washaangamizwa. Kwa sababu gani? Hakuna anayekosa kumkosea Allah, na ingelikuwa kila ukikosea ngo, kila ukikosea ngo, kila ukikosea ngo, sasa hivi ingelikuwa hakuna mtu yoyote katika dunia. Lakini kinachotufanya tuwepo, fadhilullahi, ni ihsani za Mwenyezi Mungu. Pale unapokosea Allah kakuwekea istighfar, Allah kakuwekea tauba, ili ukileta istighfari na tauba Mwenyezi Mungu anakupokea tena. Lakini walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahariha min dabbatin, asingelimuacha mnyama yoyote kutembea katika mgongo wa ardhi. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, laqudhiya ilaihim ajaluhum, Mwenyezi Mungu anasema pangelikuwa pameshahukumiwa juu lao muda wao, kwa maana la halaku, wangeliangamizwa, wa ujila lahumul mautu, wangeliharakishiwa umauti wakafa mara moja. Qala ba'dhul mufassirina, baadhi ya wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema nazalat, ikija nazalati kwa maana aya iliyotangulia, ikija kwa nazala aya inayokuja, kaida hiyo eh? Ikija nazalati katika maelezo anakusudia kukwambia aya iliyotangulia. Ikija kwa nazala anakusudia kukwambia aya inayofata katika tafsiri, ukiona hivyo eh? Tayib. Kwa hivyo anasema nazalat, aya hiyo tuliyoisoma imeteremka fi kufari Makka, ikiwalenga hasa makafiri wa Makka, haithu qal, wao ndio waliokuwa wanasema kupitia An-Nadhar ibn al-Harith, Allahumma in kana hadha huwa al-haqu, ewe Mola, ikiwa hii Qur'ani au akiwa huyu Muhammad au ikiwa hii dini ni haki, tena min indika, inatoka mbele zako kweli, faamtir alaina hijaratan minas samai, sisi ni bora tufe, tuteremshie mvua ya mawe ituvuruge na kutusagasaga, sisi hatuko tayari kumfuata mtume wako.
Yani haya ni maneno ya jeuri, haya ni maneno ya kibri, kama kwamba wanajiamini wao, hawajali na wanamkatisha tamaa Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kuteremshwa kwa aya hiyo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, walau yuajjilu Allahu linnasi, lau Mungu angelikuwa anawaharakishia watu asharra, kuwaletea hayo mabalaa wanayoyaomba, istijalahum bilkhairi, kama alivyo Mungu anavyowaharakishia wao wanapoomba kheri anawapa haraka haraka. Ingelikuwa na kinyume chake, la qudhiya ilaihim ajaluhum, basi pangelihukumiwa muda wao na wangeliharakishiwa umauti, watu wangelikuwa wameshamaliza. Lakini Allah anasema fanadharu alladhina la yarjuna liqaana, tunawaacha wanadunda, tunawaacha wanatamba, tunawaacha wanafanya wanavyotaka. Alladhina, wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, wasioamini kwamba tutakutana na Allah. Yani tunawaacha wananeemeka, wanakwenda wanakotaka, wanafanya wanalotaka, kama alivyosema Allah katika suratu Isra, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura. Anasema wote wenye kumtii Mungu na wenye kumkufuru Mungu, kullan, kila mmoja, awe kafiri awe muumini, awe mtiifu awe aswi, aseme maneno mabaya aseme maneno mazuri, kullan, kila mmoja, numiddu haulai, tunawaneemesha hawa watiifu, wa haulai, na hawa wabaya tunawaneemesha wote, tunawapa min atai rabbika, katika neema za Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, haikuwa vipawa vya Mola wako wenye kuziwiwa watu kwa sababu ya ukafiri wao. Ndio leo unaweza ukaliona jitu kafiri sana, limeeneza baa kila uchochoro wa nchi hii, lakini bado maisha yake yanakwenda. Na usishangae siku akifa hata mamlaka ikatoa milioni 20 za ubani wake. Umefahamu? Taib, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo, fanadharu alladhina, tunawaacha salama wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, ambao wao hawaamini kwamba tutakutana nao, hawaamini. Ai fanatrukul mukadhibina, tunawaacha wale wakadhibishai. Wanakadhibisha nini? Biliqaina, kukutana na sisi, wao hawaamini. Alladhina la yu'minuna bilba'thi, wale ambao hawaamini kufufuliwa. Tunawaacha wapi? Fi tughyanihim, wako katika upotevu na utughuyani wao, yaamahuna, wanakwenda ovyo, eh? Baada ya kuletwa Nabii Muhammad na kuufikisha ujumbe na makafiri kuukataa, Mungu akamwambia mtume wake, dharuhum, kama hawataki waache, yakhudhu, wazame katika dunia yao, wayalabu, wacheze michezo wanayoitaka wao, hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mpaka siku ambayo watakutanishwa na siku ile ambayo wanaahidiwa. Siku hiyo watajua kwamba wewe ulikuwa na umuhimu gani kwao. Siku hiyo watajua Qur'ani ilikuwa na umuhimu gani kwao. Siku hiyo watajua twaa ya Mwenyezi Mungu ilikuwa na umuhimu gani kwao. Lakini maadamu leo hawataki, dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun yauma yakhrujuna Minal ajdathi siraa, siku ambayo watatoka wenyewe katika makaburi haraka haraka. Kaannahum ila nusubin yufidhun, namna wanavyokwenda mbio utafikiri wanakwenda mahala paliposimamishwa milingoti ya bendera, mikutano ya mikoa mitatu Wanaokuja kwa gari la ng'ombe, wanaokuja kwa gari la kichawi, anayepanda punda, ushafahamu, kila mtu aliyopachika bendera kichwani. Siku ile hakuna hata sheria ya usalama barabarani, ukiweza kuning'inia katika tairi ili mradi wewe ufike tu. Basi na siku ya kukusanyika katika uwanja wa hisabu, watu watakwenda vyovyote watakavyokuwa watakwenda. Kaannahum ila nusubin yufidhun, wanakwenda katika hali gani? Khashiatan absaruhum, macho yamekodoka, wanatazama hawaoni. Khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, wamefunikizwa na udhalilifu. Wale waliokuwa wanene hapa duniani, wale amri zao zilikuwa zikisubiriwa hapa duniani, wale watu ambao barabara ilikuwa imesimama mpaka wapite wao, wale matajiri ambao hata mamlaka ziliwakumbatia wao, siku hiyo watakuwa dhalili kabisa mbele ya Allah mtukufu subhana. Maadamu ujumbe umewafika, usiwalazimishe. Ndiyo Mungu anasema fanadharu alladhina, sisi tunawaacha kama hatuwaoni wale ambao kwamba la yarjuna liqaana, wasiotaraji kwamba kuna siku tutakutana nao, tunawaacha kama hatuwaoni. Shafahamu eh? Sio Mungu hawaoni. Kulu watamatau qalilan, na nyinyi kuleni mustarehe kwa muda mchache wa dunia. Innakum mujrimun, mujitambue tu kwamba ni waovu. Mwisho wenu wa kustarehe ni kabla ya kuingia kabrini. Ukisha kuingia kabrini, stop. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi. Angalia mwanadamu alivyokuwa hana akili, mpumbavu, huwa anaiombea nafsi yake mabalaa na maangamizi kama anavyoiombea nafsi yake hiyo hiyo kheri. Wa kana al-insanu ajula, amekuwa mwanadamu mtu wa haraka haraka kuchukua maamuzi. Hutakiwi kuwa mtu wa haraka haraka kuchukua maamuzi. Tunafahamiana? Tayib, tunawaacha alladhina la yarjuna liqaana, ay fanatruku almukadhibina biliqaina alladhina la yu'minuna bilba'thi. Tunawaacha wapi? Fi tughyanihim, wamezama katika utughuyani wao. Kama mlevi anakoga, kama mzinzi yeye ndio kazama, kama kiongozi dhalimu ndio yeye kila siku balaa, kama tajiri wa mikopo ya riba ndiyo kwanza. Fi tughyanihim, tunawaacha katika utughuyani wao, katika maasi yao. Usifikiri Mungu hachukizwi na yanayofanywa na watu waovu, na yanayofanywa wakadhulumiwa waumini, wakanyanyaswa, wakateswa. Usifikiri Mungu hayupo. Hapana, Mungu anasema tunawaacha fi tughyanihim yaamahun. Neno yaamahuni, wanakwenda ovyo, wanakwenda ovyo. Kwa nini wanakwenda ovyo? Hawana dalili, na mtu akiwa hana dalili anakwenda ovyo. Ya amahuna ay fi tamarrudihim wa utuwihim yataraddaduna, wanataraddadi tahayuran, kwa kubabaika. Walmaana natruku lmujrimina, tunawaacha waovu, wanumhiluhum, tunawapa muda, wanaqdhi alaihim neema, tunawakidhia neema ambazo tulikadiria kuwapa, maa tughyanihim, pamoja na kwamba wao ni maasi.
Litalzamuhumul hujjatu, ili siku ya Kiyama hoja iwe ina nafasi, wasiweze kujitetea. Wameletwa mitume wasiweze kujitetea watu, imeletwa vitabu watu wasiwe na kujitetea. Maana lau sikuja mitume na vitabu, watu wangelikuwa na hoja ya kusema inakuwaje unatuadhibu kabla ya kutuletea mjumbe wa kutufahamisha kwamba wewe ndio unayestahiki kuabudiwa. Shafahamu? Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaleta mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli. Tuko pamoja Waislamu wenzangu? Haya maneno ya Allah inawezekana kwa 99% hatujawa na uwezo wa kuyazungumza maneno haya ili na wewe yakafika ya kuathiri maneno haya, lakini ninakuomba sana, kwa uwezo wetu aliyotuwezesha Mungu ndio huu tunaoweza kuusema. Basi hivyo hivyo, amini hivyo hivyo, fanyia kazi hivyo hivyo, ili ukapate salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kungoja tumpate mwanawazuoni mkubwa aje kutufafanulia kwa ufafanuzi ulio bora zaidi, tutachelewa sana. Tunaanza kwanza sisi, watakapokuja wanawazuoni wakubwa watazidi kutufafanulia. Lakini haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifikiri maneno ya nani, au kama wanavyosema lugha ya Kiarabu, maneno ya Kiarabu. Haya siyo maneno ya Kiarabu, haya ni maneno ya Allah mtukufu subhana. Tunakwenda pamoja. Anaendelea kusema subhana, wa idha massal insanu dhurru, mwanadamu anapofikwa na madhara, ay wa idha asaba al-insana dhurru, mwanadamu anapofikwa na madhara. Madhara yako mengi, lakini kwa uchache, min maradhin, kama vile kuumwa, au fakrin, au ufakiri na uhitaji, kuonewa, yote ni katika mitihani hiyo. Anapofikwa na mitihani kama hiyo mwanadamu, au nahawi dhalika, au mfano wa hii tuliyoitaja, Allah anasema daana, hapo anatujua sisi kwamba ndio tunao uwezo wa kumuondoshea hayo matatizo yake. Daana, hapo mja huyo anatuomba sisi tumuondoshee shida zake, anatuomba lijambihi, akiwa amelala hapo alipolala, ya Allah, ya Allah, sina mtu wa kunisaidia isipokuwa wewe ya Allah. Yuko kitandani au qaidan, au akiwa amekaa kitako, labda hawezi kusimama, ya Allah, ya Allah, nisaidie. Au qaiman, au akiwa amesimama anamuomba Mola wake. Kwa ufupi, katika hali zote, wakati huo anapokuwa na madhara, hamtoki Mwenyezi Mungu katika moyo wake, hamtoki Mwenyezi Mungu katika midomo yake, na anaamini hakuna wa kumsaidia isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Aidaana fi jamii lhalati, anatuomba katika hali zote, mudhtajian, akiwa amelala, au qaidan, au amekaa, au qaiman, au amesimama, likashfi dhalika dhurri anhu, anatuomba tumuondoshee hayo madhara. Allah anasema falamma kashafna anhu dhurrahu, la kuhuzunisha na la kushangaza kwa mwanadamu huyo, tukimpokelea dua yake, tukamuondoshea hizo shida, tukamuondoshea hayo maradhi, tukamtengenezea hali zake, Akawa anadunda, amerudi ofisini, amerudi katika shughuli zake, amerudi katika mambo yake. Mara sasa mtu huyu anatembea huku na kule, hamtambui tena Allah. Kaan lam yadana ila dhurrin masahu, kama kwamba anavyotusahau sio sisi aliyotuomba kwa tatizo alilokuwa nalo, hana tena habari na Mungu. Sawa jamani, angalau sisi katika Tanzania ilipokuja korona, si tuliambizana tumuelekee Mungu, tumuombe Mungu. Baada ya korona kuondoka, tuko wapi? Tunaishi vipi? Tunamtambua yule aliyetuondoshea korona? Tunampa haki na thamani na kutambua kwamba huyu aliyotuondoshea korona, kuna siku nyingine yanaweza yakaja maradhi kuliko korona, na tunataka tumrudie tena kumuomba. Sasa hivi Mungu hana nafasi katika maisha yetu. Wakati Mtume anatufahamisha taarrafu ila Allahi, jitangaze, jisogeze, taka mapenzi ya Mwenyezi Mungu firrakhai, ule wakati uko mzima na afya tele, ukiwa uko salama, ndio wakati wa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Yaarifuka fi shida, ukifanya hivyo Mungu atakuja kukutambua wakati na wewe una shida. Tumefahamiana? Hapa duniani ikiwa rafiki anakutambua wakati unacho, wakati huna anakupitia huko, hivyo huyo rafiki wa kweli. Kama Mungu atakurejeshea tena neema, utamkubali aendelee kuwa rafiki yako huyo? Mwanzo ulipokuwa nacho asubuhi na jioni, ushafahamu, anazungumza kwako mpaka saa 5 usiku, unamwambia ondoka tena bwana, shemeji anakusubiri. Ah, basi nisindikize, unampakia kwa gari mpaka fuoni. Ah, unajua rafiki yangu atakuamkia kesho sina 50,000. Ushafahamu, siku zote nyumbani pako ataifanya kama Alkaaba. Lakini sasa ukija ukafilisika, akagundua huna kitu, apeche ya lolo, na yeye Mungu kidogo akamuinua, ukimfuata yeye ikawa hakuangalii, hakutizami. Je, Mungu akikurejeshea tena neema na yule akamrejesha katika hali ya uduni, hivi kweli utamtambua? Huwezi kuwa naye. Basi na Mwenyezi Mungu naye katika nafsi zetu tukipiga picha za kibinadamu inakuwa hivyo hivyo. Ukitaka Mungu akutambue wakati wa shida, mtambue huu wakati wewe una neema, una afya. Zungumza na Allah, jipendekeze kwa Allah, fanya ibada za Allah. Na wewe utakapokuwa una shida, ukimwambia ya Allah nione, atakuitika maombi yako. Tuko pamoja? Wa idha massal insana dhurru, mwanadamu anapofikwa na madhara, daana, Allah anasema anaacha mizimu yake, anaacha mapango yake, anaacha mahirizi yake. Daana, anatuomba sisi, lijambihi, ikiwa amelala au qaidan, au amekaa, au qaiman, au amesimama. Kwa ufupi, fi jamii lhalati, mudtajian au qaidan au qaima, likashfi dhalika dhurri anhu. Falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea yale madhara ambayo alikuwa nayo, akawa anapiga kelele usiku na mchana katika hali zote kutuomba sisi. Mara huyu mtu sasa anatembea anapita huku na kule, kaalam yad'una, kama kwamba hakutuomba sisi, ila dhurri masahu, katika yale madhara ambayo yalikuwa yamemfika. Ai falamma azalna ma bihi, wakati tunapomuondoshea ile hali aliyokuwa nayo, min dhurrin, Istamarra ala isyanihi, huyu mtu anarudi kule kule katika maasi. Wanasiya ma kana fihi min aljudi jahadi walbalai, anasahau mitihani yote, shida zote. Au tansahu au tanasahu, anajisahaulisha. Wa huwa itabun, na hii ni lawama kwa ufupi. Liman yad'u Allaha inda dhurri, kwa yule mtu ambaye anamuomba Mungu wakati wa madhara na shida, Wayaghfulu anhu, lakini anamsahau Mungu inda alafia, wakati anapokuwa mzima. Hapa Mungu anagomba, hataki tuwe hivyo. Kama tunatambua mwenye uwezo wa kutuondoshea shida wakati wa shida ni Allah, basi tumtambue Allah hata wakati wa raha na neema. Ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, Tunafahamiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa hiyo anawavua watu maalum. Katika Suratu Hudi anasema illa alladhina sabaru, isipokuwa wale walio na sifa ya subra, kwa maana ya waumini, waamilu salihati, wakafanya matendo mazuri. Hawa huwa hawana tabia ya kumtambua Mungu wakati wa shida tu, wakamwacha Mungu wakiwa wako katika neema. Alladhina amanu wa amilu salihati, hawa hawana sifa hiyo. Na imekuja katika hadithi sahihi, ajaban li amri lmuumini. Jamani, mambo ya muumini ni yanashangaza, ni mambo ya ajabu. Kwa nini yanakuwa ya kushangaza na mambo ya ajabu? Anasema Mtume, la yaqdi Allahu lahu qadaan, Mungu hamuhukumii muumini maamuzi yoyote yale, illa kana khairan lahu, isipokuwa maamuzi hayo kwa muumini yanakuwa kheri. Na ndivyo tunavyotakiwa tuwe kama tu waumini. Maamuzi yoyote ya Mwenyezi Mungu yakiletwa kwetu sisi hiyo iwe ni kheri. Anasema Bwana Mtume, muumini anavyotakiwa kuwa, in asabatuhu dharrau, kama akifikwa na madhara muumini, sabara, anatakiwa awe na subira, avumilie, aone kwamba hii ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana khairan lahu, kwa kusubiri kwake inakuwa ni kheri kwake. Akipata madhara anasubiri, inakuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu sarrau, na akipata neema shakara, anashukuru kwa Mola wake. Fakana khairan lahu, yote inakuwa pia ni kheri kwake. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, mtu mwingine asiyekuwa muumini hawi na sifa hizi. Asiyekuwa muumini akipata madhara anakufuru, akipata neema ana manua. Sawa? Khuliqal insanu halua, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Akipata na matatizo anapaparika, wameniroga meri nne hawanitaki, mtaa mzima anauchukia huu, tauza nyumba mimi huu. Unauza nyumba kwa nini? Hapana, komba wanakuja usiku. Kwani komba si ndio wakati wao usiku? Sasa uuze nyumba kwa kuja komba, basi wewe unamuogopa komba. Ushafahamu? Halua jazua wa idha masahu alkhairu manua. Lakini akipata nafasi, Allahu akbar, ataweza kwenda kuchukua hata sanda ya mtoto aliyozikwa leo kaburini, ili kwenda kuzidi kutengeneza, kama kwamba ana wasiwasi ile nafasi inaweza ikampenya. Ushafahamu? Pengelikuwa pana ulinzi hapo Mwanakwerekwe wangekamatwa wengi. Hasa hiyo 25 inayokuja hiyo, wanaroga watu. Hey.
Anazikwa mtu bwana kabisa, ananuizwa na jina lake na mgomba na kuvishwa sanda, anakwenda kuzikwa kabisa. Kama huu mgomba unazikwa hapa, na huyu mnayegombana naye mie katika nafasi hii aje juu. Fanya maskhara we manua. Lakini Mungu akawavua watu gani? Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimuna. Mungu amewavua watu wenye kuswali, hawawezi kuwa na sifa hizo mbovu mbovu. Watu ambao wanaswali lakini wanadumu na swala zao. Kuna watu wanaswali hapa meli nne, wakishakuvaa uniform wanakwenda kazini, sio wale tena wanaoswali. Ushafahamu eh? Kuna watu wanaswali hapa, wakishakuvaa suti zao basi akishakuingia ofisini habari ya Mungu usimpelekee. Sasa hao sio wenye kudumu na swala. Mungu anawazungumza watu wanaodumu na swala. Yuko katika kiti cha kuzunguka, lakini kama ilivyokuwa Yusufu alipokuja baba yake alishuka yeye katika kiti akamfata mama yake na baba yake kuja kuweka katika nini kile kiti. Kwa sababu gani? Alijua baba na mama ndio wanaostahiki nafasi hii. Shafahamu? Wewe akija babako unaweza ukainuka katika kiti chako cha kuzunguka mwambia baba kaa huku. Sasa kwa mujibu wa mnaita nini protocol, itabidi mzee tu ukae huko. Mbele ya baba yako hakuna protocol. Wewe yule ndio baba yako wa kumpa heshima kama una hujui. Ushafahamu? Tayib. Basi ndio anasema daana lijambihi au qaidan au qaima falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondoshea matatizo yaliyomswibu yaliyompelekea kututambua sisi, marra ka an lam yad'una, kama kwamba hakutuomba, ila dhurrin masahu, anamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Kadhalika Allah anasema hilo si la ajabu, hilo ndivyo lilivyo, au hivyo ndivyo ilivyo. Kadhalika hivyo ndivyo ilivyo. Zuyina lilmusrifina, pamepambwa kupambiwa wale watu wafujo, watu wasiomtambua Allah, makanu yaamalun, yale wanayoyafanya wao wanayaona mazuri wenyewe, sheitani anawapambia. Sawa. Zuyina kadhalika zuyina lilmusrifina, hivyo ndivyo walivyopambiwa watu wa israf, watu wa fujo, wamepambiwa hivyo. Makanu yaamalun, kuyaona mazuri japokuwa mabaya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ai kama zuyina lidhalika linsani, kama ilivyopambiwa kwa mwanadamu, adduau inda dhurri waliradu inda rakhai, na kumpuuza na kumdharau Mungu wakati wa neema. Kadhalika zuyina lilmusrifina, hivyo ndivyo ilivyopambwa kwa wale watu wafujo. Almutajawizina alhadda, watu wafujo ni wale wanaokiuka hukumu za Mungu wakenda katika hukumu nyingine. Shafahamu eh? Hao ndio musrifina, wanafanya fujo hao, wanafanya fisadi hao, watu wanaozikiuka hukumu za Mungu wakenda kwenye hukumu nyingine, hao ndio musrifina, almutajawizina alhadda. Ndio maana Mungu akakwambia wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, alafu wattabaa hawahu. Wala tuti, usije hata mara moja ukawa chini ya twaa man, ya yule mtu ambaye aghfalna qalbahu, tumeusahaulisha moyo wake, an dhikrina, yuko mbali na miongozo yetu iliyokuja katika Qur'ani na miongozo yetu iliyokuja kupitia mtume wetu. Yeye yuko mbali. Mtu yoyote aliyo mbali na Qur'ani na sunna za mtume usimtii. Usimtii man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu.
Huyu mtu siku zote atakuwa anaongozwa na matamanio yake, na mtu mwenye kuongozwa na matamanio yake, wakana amruhu, mambo yake itakuwa kupindukia mipaka tu ya Mwenyezi Mungu. Zinaa kwake itakuwa haramu, riba atakuwa anaipigia debe, dhulma kwake yeye itakuwa sio zito, ikiwezekana hata watu wawili 10, 10, 15 kufa si tatizo. Ushafahamu? Wakana amruhu tayib. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, ay kadhalika lilmusrifina almutajawizina alhadda fil ijram, wamepindukia mipaka katika kufanya maasi na madhambi. Ma kanu ya'malun, hayo waliokuwa wanayafanya, minal i'radhi ani dhikri, kutokana na kuiweka kando na kuipuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani. Mtu akiipuuza dhikri ya Mwenyezi Mungu, basi sheitani atachukua nafasi. Sawa, eh? Yoyote atakayeiweka kando Qur'ani katika maisha yake, nafasi hiyo sheitani ataikimbilia haraka mno, atakuja akutawale sheitani. Sahihi. Wa mutabaati shahawat, na atakuwa huyo mtu anafuata matamanio. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wajaatuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzil qauma almujrimin. Suala la kumuomba Allah kuleta adhabu kwa wale watu ambao hawamtaki Nabii Muhammad au hawaitaki Qur'ani, hili sio zito kwa Mwenyezi Mungu. Anarudi kule, sio zito kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini sio zito? Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kabla yenu nyinyi ziko karne za watu mbalimbali tulikwisha kuwaangamiza. Kwa hivyo sio kwamba kubaki kwenu salama labda Mwenyezi Mungu ameshaishiwa nguvu, hapana. Ni fadhila zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walaqad ahlakna alquruna, quruna maana yake wanakusudiwa watu wa hizo zama. Tuliwaangamiza watu wa karne min qablikum, zilizotangulia kabla yenu. Tuliwaangamiza kwa sababu gani? Lamma dhalamu, zama walipofanya maasi na ukafiri tuliwaangamiza. Kwa hivyo suala la kuangamizwa wenye kwenda kinyume na amri za Allah, hilo Mwenyezi Mungu uwezo nalo anao. Lakini kubaki kwenu salama ummati Muhammad ni kwamba Allah mwenyewe anasema, walaula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Ni kwa sababu ummati Muhammadi umepewa ofa kwamba ummati huu hata kama utafanya maasi uje kudirikiwa na kiyama, lakini wasiangamizwe kama walivyoangamizwa watu wa Luti, walivyoangamizwa watu wa nani, Wahudi, wa Salehe na kadhalika. Ndio hicho tunachojivunia. Lakini lau si hivyo, watu wa kuangamizwa wa akina Luti wapo mpaka leo. Wengine wanainua Tanzania, wamevaa macheni vifuani, wanakwenda duniani, wakifika huko wanapigwa. Umefahamu? Wakirudi hapa wanakuwa wasanii maarufu. Yaani mtu anapigwa hivi hivi, umefahamu bana? Utaka umaarufu. Sasa watu hao wa kuangamizwa, lakini Mwenyezi Mungu kama hawaoni Kama hawaoni dhulma zinazofanyika. Kuna majambazi wamekuwa maadui zetu. Kwa mfano, mtu anauliwa bila ya utaratibu wowote, anauliwa tu dhulma, kama Mungu haoni vile.
Lakini ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhihirisha majambazi ambao wamekaa kuchukua dhulma wakawaua watu. Mungu anawajua. Iko siku anaiita yauma tubla sarairu, iko siku siri zitakuwa wazi. Fama lahu min quwwatin wala nasiri, huyu asiyejulikana hatokuwa na nguvu ya kumzuia Mungu. Mungu hawezi kuzuiliwa. Tafadhali tustiri. Siku hiyo Mungu atawadhihirisha na watu watajulikana. Watu wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qatala mu'minan mutaammidan fakaannama qatala nnasa jamia, ukamuua muumini bila ya kosa lolote kwa makusudi, madhambi yake sawasawa na uliowaua watu wote wa duniani. Unawezaje kusalimika na moto wa Jahannam? Walaqad ahlakna alquruna, kwa hakika tuliziangamiza karne. Min qablikum, anawakusudia makafiri eh? Kafu hiyo ya khitabu inaelekezwa kwa makafiri. Min qablikum, kabla yenu, lamma dhalamu, walipofanya dhulma Mungu aliwaangamiza. Ay walaqad ahlakna al-umama min qablikum ayuha almushrikun lamma kafaru wa ashraku watamadau fil ghayyi, wakaendelea katika upotovu wa dhalali. Wajaat rusuluhum bilbayinati, na hao nao walijiliwa na mitume yao na dalili na hoja zote, wakakataa, Mungu akawaangamiza. Kwa hivyo anazungumza na makafiri, na nyinyi munayemkataa Nabii Muhammad, musifikiri yatawakosa yale yaliyowafika watu waliowakataa mitume waliotangulia. Katika Almursalati, alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum kadhalika naf'alu. Ehe, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta istifhamu ala tariqi tahqiqi. Bila shaka mnajua kuna nyumati huko tuliziangamiza, ndio alam nuhlikil awwalin, kwa maana mnajua tuliziangamiza nyumati za watu wa mwanzo. Thumma nutbi'uhumu akharina, akhirina, wengine au wa mwisho Kadhalika nafalu bilmujrimin, hivyo ndivyo tutakavyofanya kwa waovu. Tunafahamiana vizuri? Tayib, wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, ay jauhum bilmuujizati, waliwajilia na miujiza albahira, yenye kuhemeza, allati tadullu ala sidiqihim, ambayo ilifahamisha kwamba wao ni wa kweli, lakini wakakataa, Mungu akawaangamiza. Wama kanu liyuminu, ay wama amanu bima jaatuhum bihi rusulu, hawakuamini ile miujiza na dalili walizowajilia nao mitume. Ay annahum dhalamu, kwamba wao walidhulumu. Wama amanu fakana sababa ihlakihim au fakana sababu ihlakihim shay'ani, ikawa sababu ya kuangamizwa kwao ni mambo mawili. Dhulmuhum, kwanza ni dhulma walioifanya, wa adamu imanihim, na kule kukosekana kwao kuamini. Allah anasema kadhalika najzil qaumal mujrimin, kama tulivyowalipa hao ndivyo tutakavyoendelea kuwalipa waovu. Shafahamu eh? Kuna mambo hayasemeki sana, Lakini wakati mwingine mtu anapokuwa kazini anajifanya kama yeye hatotoka kazini, na Mungu anamwezesha hivyo hivyo, lakini Mungu akija akamfikisha katika ule muda wa kustafu, unaweza ukamuhurumia hayo maradhi na mitihani inayomshukia. Na bahati mbaya wale waliokuwa karibu na wewe muda ule hujastafu hawawi karibu na wewe ukisha kustafu. Hiyo ndo dunia ilivyo. Kwa Mungu tofauti. Kwa Mungu wewe wakati huu ukiwa una nguvu unaishi naye, pale utakapokuwa hali yako haiwezi kufanya kitu, Mungu anakupa ofa, anakushughulikia mpaka unakwenda zako akhera. Lakini watu wa dunia unaweza ukapendwa sana pale utakapokuwa katili katika kazi yako, lakini ukisha kustafu alafu Mungu anakupa maradhi, unakaa kitandani pako, mapempasi yanabadilishwa hapo, wewe unaweza ukashangaa, kumbe ni hatua za Mwenyezi Mungu anaanza kukuchukulia. Umefahamu eh? Ogopa sana kuitumia nafasi yako katika kazi yako kuwadhalilisha na kuwadhulumu viumbe wa Allah. Fanya kazi yako kwa uadilifu. Usifikiri kazi yako ndio mwisho wa kila kitu. Kesho kutwa utastafu utakakokuwa, utarudi hapa mtaani meli nne. Shafahamu eh? Utarudi hapa hapa meli na nne, tutaishi tena na wewe. Tunakwenda pamoja. Thumma ja'alnakum, Allah anasema nyinyi muliopo leo duniani, ja'alnakum, tumewafanya nyinyi khalaifa fil ardhi, muje kuchukua nafasi katika dunia, min ba'dihim, baada ya kuangamiza walioangamizwa. Mungu katuleta sisi tuchukue nafasi ya ukhalifa katika dunia. Thumma ja'alnakum, kisha tumekujaalieni nyinyi khalaifa, muwe ndio viongozi, muwe ndio makhalifa fil ardhi, katika dunia, min ba'dihim, baada ya kuondoka hao walioangamizwa. Ai thumma istakhlafnakum, tumewaweka nyinyi kuwa ndiyo makhalifa fil ardhi, ya ahla Makka, au ni sababu nuzuli ya aya. Walibratu biumumi lafdhi, la bikhususi sababi. Kwa hivyo watu wa Maka wanaambiwa hivyo, watu wa Tanzania wanaambiwa hivyo, watu wa Zanzibar wanaambiwa hivyo. Mungu aliwaondosha watu wabaya, akawaangamiza, akawaleta nyinyi kuwa makhalifa katika ardhi aliyowaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ba'di ihlaki ulaika alqurun allati, karne ambazo tasmauna akhbaraha, nyinyi munazisikia habari zake, watushahiduna atharaha, na hata alama za hao walioangamizwa katika miji ya Mashariki ya Kati zipo, mnaziona alama zao, mnazishuhudia. Tumekuwekeni nyinyi linandhura kaifa taamalun, tunataka tudhihirishe nyie, je, mtafanya nini? Hapa kuna maneno kidogo makubwa, kuna maneno makubwa yamekuja katika Suratu Muhammad, Yamekuja katika Suratu Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hiyo Surati Muhammad, fahal asaitum, huenda hata nyinyi, fahal asaitum, huenda hata nyinyi, intawallaitum, Mungu akiwapeni nafasi. Leo mnalalamika nyinyi, au huko nyuma mulikuwa mnalalamika. Tuzizungumze baadhi ya nchi huko za Kiafrika, wakati wako wazungu wa Faransa, Wareno, walikuwa wanalalamika, hawa wakoloni wanatunyanyasa, wanatuua.
Ziko nchi zimepitia mateso hayo. Sasa Mungu anazungumza nao, fahal asaitum, huenda hata nyie mnaolalamika mnanyanyaswa, mnateswa na wakoloni, intawallaitum, kama Mungu na nyinyi atawaonjesheni hayo madaraka, mtabadilika nyie kuwa wakoloni. Antufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sijui umeelewa? Ziko huko nchi walokuwa wakikatwa mikono Msumbiji, sijui wapi sijui wapi huko wakawa wanalalamika, lau kama tutakuwa huru, tutajitawala, tutakuwa wenyewe tunaendesha mambo yetu. Subhanallah, walipokuja yule Frelimo na Mondlane, yakarudi yale yale. Unafahamu kweli? Unafahamu eh? Subhanallah. Watuqati'u arhamakum, mtarudi nyinyi sasa mkatane udugu wenyewe kwa wenyewe. Ulaika alladhina la'anahumullah, na watu wakifika katika nafasi hiyo Mungu anawalaani watu hao. Fa asammahum, Mungu anawafanya viziwi watu hao. Wa a'ma absarahum, Mungu anawafanya vipofu hawaoni. Wale wale waliokuwa wakilalamika, baada ya kuchukua nafasi wao ndo wamekuwa wale. Umefahamu? Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini watu hawaizingatii Qur'ani? Hii Qur'ani haikuacha kitu. Am ala qulubihim aqfaluha, bali katika nyoyo zao kuna kizibo ambacho hakiwezi tena kutoa nafasi ya kuyafahamu maneno ya Mungu. Kuna watu hata leo ukiwawekea muhadhara wa wiki nzima, kwa namna walivyokwisha kuzama katika dunia, haondoki na chochote kutoka mahala hapo, kwa sababu dunia imeshamfunika. Unaelewa? Sahi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnakum, kisha tumewafanya nyinyi khalaifa fil ardhi, tumewafanya sasa ndio viongozi katika ardhi, katika nchi. Min baadihim, baada ya kuondolewa watu wabaya. Wameondolewa watu wabaya, Mungu akakupeni nafasi nyinyi. Linandhura, Mungu anataka kudhihirisha kaifa taamalun, nyinyi wenyewe mtafanya nini? Mtakuwa watiifu au mtakuwa kama wale walioangamizwa? Mtakuwa wema au mtakuwa kama wabaya walioondoka? Suala hilo eh? La ilaha illa Allah. Linandhura ata'maluna khairan am sharra fanujazikum ala hasabi amalikum, tutawalipa kulingana na matendo yenu mnayoyafanya. Qala al-Qurtubi wal maana yuamilukum muamalata al-mukhtabir, atakufanyieni Mwenyezi Mungu muamala wa yule mtu mwenye kutaka kufahamu na kuwatihani, idharan liladili, kwa kudhihirisha uadilifu wake. Wakala fi tasihili maanahu liyudhhira fil wujudi, ili apate Mungu kudhihirisha katika ulimwengu amalakum, matendo yenu, fataqumu alaikum bihi alhujja, ili ipate kusimama kwenu hoja ya Allah. Walgharadhu anna Allah ta'ala alimun bi a'malihim, Mungu anayajua matendo yao min qabli dhalika, walakin yukhtabiruhum, anataka kuwatihani, liyatabayana fil wujudi, ili ipate kubainika na kudhihiri katika ulimwengu, ilmuhu ta'ala, ilmu yake Allah azalan, toka azali. Hicho ndicho anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Na Mungu anasema watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahalikihim mauida, eh? Tayib, imekuja katika surati Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mungu amewapa ahadi Wale walioamini katika nyinyi wanadamu, wa amilu salihati, wakawa wanafanya matendo mema, Mungu ana ahadi nao ipi? La yastakhlifannahum fil ardhi, Mungu ndio atakayewapa uongozi. Ukiona waumini wao wameshika mwisho wa mkia, ukiwaona waumini wako mwisho wa mkia, elewa kwamba hao waumini hawajasimama pale alipotaka Mungu wasimame. Lakini Mungu ana ahadi katika surati Nur, anasema subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Ahadi yake nini Mungu? La yastakhlifannahum fil ardi, Mungu atawapa wao mamlaka, washike nafasi za uongozi. Lakini leo tuwaangalie waumini, ndio wako katika hizo nafasi, wana hayo mamlaka? Jawabu likiwa ndio, basi alhamdulillah. Lakini jawabu kama utasema ndio utafeli, maana yake hata ile zero upati. Ushafahamu eh? Kwa sababu gani? Waumini wako zero, wako mkiani, hawana nafasi, hawana sauti, hawana kauli, hawana mamlaka. Waumini wako hivyo. Fil ardhi kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama Mungu alipowapa ukhalifa waliotangulia kabla yetu. Lakini kwa sababu tumepoteza ubora na nafasi zetu zimepotea. Anasema Mwenyezi Mungu tusimtafute mchawi. Kwa nini sisi majamvi yote wanatandikiwa watu, sie tunaambiwa samahani tena kaeni huko huko katika safu ya chakula eh? Ujue hukwenda na kadi wewe, ukenda na kadi huwezi ukosa kuwekwa katika busati, kwa sababu aliotoa kadi anajua kadi zangu 200 na meza zangu hizi zitakuwa 100 na viti vyangu vitakuwa 200. Ukienda lazima ukae katika kiti, uongo? Lakini ukijipeleka tu utaambiwa basi kaa huko tena kwa heshima yako, masi umejipeleka kwa jirani, hujapewa kadi, hujui tu kama hataki. Mimi jirani yangu, jirani yako ingekuwa jirani yako ingekupa kadi eti, ukiona hajakupa kadi hajataka. Acha uroho wako bwana wewe. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, linandhura kaifa ta'malun, tunataka kujua mtafanya nini. Wa idha tutila alaihim ayatuna, watu hao ambao wameiamini dunia ndiyo mahala pao pa kustarehe na kuishi. Idha tutila alaihim ayatuna bayinatin, wanaposomewa aya zetu zenye kubainisha kila jambo halali na haramu, miongozo ya maisha, zenye kubainisha hukumu, zenye kubainisha kila jambo katika maisha ya mwanadamu. Qala alladhina la yarjuna liqaana, hujibu wale wasioamini kukutana na sisi. Na hii qala isikufahamishe mpaka waseme kwa midomo yao eh? Kuna qala ya kusema kwa matendo yao, sawa? Ndio ile tunaosema lisanul hali eh? Mtu anaambiwa usifanye jambo fulani fulani fulani, hakujibu kama nitafanya, hakujibu hivyo kwa mdomo, lakini anafanya kwa vitendo, maana yake kashakujibu huyo. Ushafahamu? Si umeelewa hapo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wabaya, idha tutila alaihim ayatuna bayinatin, zikisomwa kwao wao aya zetu zenye kubainisha haki na batil, halali na haramu, za maisha ya mwanadamu, za faida ya mwanadamu. Qala alladhina la yarjuna liqaana, husema wale wasiotaraji kukutana na sisi. Ay qala alladhina la yu'minuna bilba'thi walhisabi wala yarjuna alujra wathawaba, hawatarajii malipo na thawabu. Itibi kama kweli, iti biqur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Inawazungumza vibaya akina Lata, inawazungumza vibaya akina Manata, inazungumza vibaya mikopo ya riba, inazungumza vibaya ubaya wa zina. Sisi Tunaweza tukakuamini, lakini ulete Qur'ani isiwe kama ilivyo hii. Yani wanachagua wao, eh? Na huu ndio mfumo wa dunia. Watu wa dunia akiona kuna jambo linamkwaza, inaweza ikatumika hata milioni 200 kwenda kubadilisha lile jambo linalomkwaza. Umefahamu? Na ikiwa kuna mtu anamkera, inaweza ikabadilishwa sheria hata kwa kutumia bilioni 1, lakini sheria ipatikane ya kumdhibiti yule ambaye yeye anamkwaza. Kwa Mungu hakuna hivyo. Ikikukwaza wewe, sheria inanikwaza na mimi. Na hiyo ndio uzuri wa hukumu za Mungu, kwamba hazikutengenezwa na mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujitengenezea mwenyewe hukumu ya kumdhuru. Sisikie, si kweli. Akiona imefika mahala hukumu inamdhuru, atakwenda kuibadilisha tu. Huo ndio ukweli. Hukumu za kutengeneza mwanadamu zitadumu zile zinazompa maslahi huyo mwanadamu, lakini akiona imemkwaza tu, hiyo hukumu itakwenda kubadilika. Ndiyo dunia. Ndio maana Mungu hakutaka kuliacha suala la kutengeneza sheria na hukumu kumwachia mwanadamu, kwa sababu anajua itakuwa faudha, itakuwa fujo, hawa wanataka hili, hawa hawataki. Lakini Mungu alileta msahafu wake, hukumu zake ziko huko. Mwenye mamlaka hukumu hiyo, mfalme hukumu hiyo, mfanyabiashara hukumu hiyo, maskini hukumu hiyo, mwanamke hukumu hiyo, mdogo hukumu hiyo. Qur'ani imeshakuja kuweka usawa, kwa sababu huko hakuna kupendelewa wala kuonewa mtu. Ushafahamu eh? Tayib. Wa idha tutila alaihim ayatuna bayinati, kuna watu wakisomewa aya zetu ambazo zimekuja kubainisha halali na haramu, zimekuja kubainisha sahihi na batil, zimekuja kubainisha hukumu ambazo watu Mungu anataka wahukumiane. Qala alladhina, husema wale watu ambao kwamba la yarjuna liqaana, ambao hawaamini kwamba tutakutana na sisi siku ya Kiyama, wanamwambia Nabii Muhammad, iti bi qur'anin ghairi hadha, kama unataka kukuamini basi lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, au badilhu, au ifanyie marekebisho katika zile sehemu zinazotukwaza, fanya ubadilishe angalau. Shafahamu eh? Yani wanaichukulia Qur'an ni maneno ya kibinadamu, pale pasipowafurahisha pabadilishwe, au badiluhu, au ibadilishe, wanasema hivyo. Qul, sema Muhammadi, wajibu watu wa dunia, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, mimi sina mamlaka, si thubutu, sina uwezo, sina nguvu ya kubadilisha chochote katika Qur'ani kutokana na matamanio ya nafsi yangu. Mimi nimeletewa hukumu niwafikishie. Sawa eh? Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin wama sahibukum bimajnun. Muhammad si mwandazimu hivyo. Wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuqil mubin. Alafu anamsifu Mola wake mtume wake anasema wama huwa ala alghaibi bidhanin. Muhammad kwa yale mambo ya akhira, neema zake hakuwa bakhili awafiche kitu. Wama huwa anil ghaibi bidhanin wama huwa biqauli shaitani arrajim. Haya siyo maneno ya sheitani yaliyofukuzwa katika rehma za Mungu. Haya ni maneno ya Mungu, hayabadilishwi na mapenzi ya mtu. Mungu mwenyewe akiona hili halina maslahi kwa waja wake, ndipo anapoleta hukumu iliyo na maslahi kwa waja wake. Ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha au mithliha. Tumalize. Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u, mimi sina ninachokifuata illa ma yuha ilayya, isipokuwa wahai ninaofunuliwa. Inni akhafu, Mimi mwenyewe ninaogopa, in aswaitu rabbi, ikiwa nitakwenda kinyume na maagizo ya Mola wangu, adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku nzito. Kuna siku kubwa. Mtume mwenyewe Habibur Rahman, Khalilur Rahman, kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote, sio arshi, sio kursi, sio lauhi, sio mbingu, sio ardhi, sio kiumbe chochote unachokijua wewe hichi kiumbe, hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammad. Bado Nabii Muhammad anasema inni akhafu, mimi mtume wenu bado ninaogopa, in aswaitu rabbi, ikiwa nitakwenda kinyume na amri za Bwana wangu, adhaba yaumin adhim. Ikiwa mtume kiumbe bora anaogopa hivi, mimi na wewe ambao mtihani mtupu, kwa nini tunakosa woga? Kwa nini tunakuwa mashujaa wa kufanya yasiyofaa? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiumbe ambaye ulimwengu nafasi yake unaijua, Mwenyezi Mungu aliyompeleka nafasi yake aliyompa anaijua, lakini bado anasema inni akhafu in aswaitu rabbi adhaba yaumin adhim, iko adhabu ya siku kubwa. Ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahim, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika Allahumma min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.